Subiri dada yetu.
Vipi hapo?
Baby, naona tuna mgeni.
Wewe vipi hapo?
Nani? Ni nani?
Mbona unaniangalia kwa hasira kiasi hicho? Yaani mpaka najiuliza naanzaje kuongea.
Nimekuangaliaje bana? Hebu ongea bana kilichokuleta bana. Mimi na kazi zangu bana.
Sawa. Unajua nini Mungu? Unajua ni kijana mzuri sana. Alafu upo tofauti na wanaume wengine wa hapa mtaani. Lakini unanishangaza jambo moja tu. Hivi ni kwa nini mpaka leo haujaoa na hauna hata dalili hiyo na hauna hata wazo la kuishi na mwanamke?
Kwa sasa wewe ndio mtoa ushauri na kuangalia watu ambao wasioa kwenye mtaa, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Na umeangalia kwenye huu mtaa watu ambao hawajaoa ni mimi peke yangu.
Hapana. Wapo wengi tu ambao hawajaoa. Ila kwa nini nimekufuata wewe? Kwa sababu nimetokea kukupenda yani. Na nahitaji kuolewa na wewe.
Wewe. Haya, alokuambia mimi nataka kunioe nani? Huyo alokutoa huko, alokushauri, alokuambia Muba anataka kuoa nani?
Hivi wewe huoni kero vile unavyofua, unapika, unaosha vyombo? Yaani ni wakati ni mwanaume ambaye uliotimia, una kila sifa ya kuitwa mume. Kwa nini usinioe tu? Yaani mimi nipo radhi, sitaki shilingi 10. Yaani sitaki chochote kutoka kwako zaidi ya ndoa tu. Nakupenda kweli.
Na tena hiyo kupika, sijui kufua, alokuambia mimi napata tabu nani? Hivi kuna mtu ambaye asionea huruma nafsi yake mwenyewe aone huruma na mtu mwingine? Sikiliza. Kwanza wananipotezea muda. Hebu chukua time, hebu nenda.
Lakini naomba unifikirie mara mbili bwana.
Nifikirie nini bwana, ondoka bwana. Ah. Hebu.
Ah, mimi bwana, mimi nawahi nyumbani bwana. Ah, sasa hivi mama anarudi kazini, akinikuta nyumbani sipo.
Fina, hebu.
Akikuta nyumbani sipo.
Fina, hebu sikiliza basi.
Sitaki kusikiliza, sitaki kusikiliza kabisa.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize.
Mimi sitaki kusikiliza bwana.
Sasa mbona mara hiyo tu Fina, mbona unakuwa unanifanyia hivyo lakini?
Ah, mimi naondoka Muba, siku nyingine bwana.
Fina, usinifanyie hivyo.
Fresh, mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Ah, mwanangu wewe unajua wewe tajiri. Wewe tajiri ndugu yangu wewe. Yaani wewe ni tajiri sana.
Hebu acha mambo yako bwana. Mimi maisha yangu nayajua na utajiri huo nautoa wapi?
Yaani mimi nikajua vipi kwamba sisi watu wafupi wenzetu hatupendwi. Kwa mwanangu ukiwa hata mfupi kidogo una kidali kidali kidali. Ah, safi mwanangu. Wewe tajiri wewe.
Sasa watu wafupi hatupendi, watu wafupi nini eh?
Hey.
Alafu naambia mimi tajiri, sasa mbona sikuelewi mwanangu kijoka wewe leo na nini?
Leo bwana asubuhi nimeamka. Mai kaja kunigongea nyumbani. Kijoka kijoka, vipi safi bwana. Mimi nina shida bwana, shida gani? Mimi sijanywa chai, kachia kwenye pochi 30. Ah. Baridi chote basi nikafanya kazi yako, nikajua bata amepata kazi ya kwenda kulima au kujaza pale kwake, sio kuna kibaraza kile kajaza, kajenga, bado hajaza kifusi. Kwa sababu nakujaza kifusi. Bwana mimi yule rafiki yako kiukweli kabisa, mimi nampenda, hata nampenda kweli kweli. Wewe naomba nikasema mbona yule mbona jambo jepesi na mimi ndugu yangu. Kipindi hicho ashanipiga 30,000. Mimi yetu mshenga kanipiga 30,000. Haya wewe mwenyewe atakupiga shilingi ngapi? Yule bwana ana hela yule dada. Yule dada ule mjengo, ule jengo kumbe la kwake ile nyumba ile pale.
Bwana sikiliza nikwambie. Yaani kama wewe umekula 30,000 ya watu, leo inakutokea pwani hiyo 30,000 utajua mwenyewe kama utaenda kuirudisha, utajua utalipa vipi. Si ndio? Na nikitoka hapa ili varangati aliishii hapa. Namfuata huyo Mai tena naenda kumkomesha mwanzo leo mwisho leo, maana alishakuja na nishamwambia. Kwa hiyo jiandae hiyo 30,000 ya watu irudishe.
He, wewe tena mpaka nyumbani.
Safina, mbona kufika tu tena wananipokea na maneno ya kejeli na dharau kama hivyo? Unajua kilichonileta mimi hapa?
Nakushangaa.
Okay, anyway. Mbona sasa hivi simu zangu haupokei? SMS zangu haujibu? Shida ni nini? Hebu niambie shida ni nini? Mpaka unafanya haya yote.
Hauna ulichonikosea, ila ni maamuzi tu.
Mimi na wewe tushaachana, it is over baba.
Umesema kwamba hivi unachoongea ndicho nilichokisikia au?
Wewe unataka nirudie? Yaani story yangu mimi na wewe kitabu chetu kishafungwa.
Vipi? Ulifikisha salamu zangu?
Nimefikisha. Sasa nimefikisha vizuri sana. Unajua sana? Sana.
Na amesemaje?
Nimechambwa. Yaani amenichamba yule kibaba kile kinachamba nyinyi kile. Ah, wewe ni watu wafupi nyinyi, acheni masia wanaongea. Si mzalamu yule. Yaani nilichambwa. Mama nakwambia kwani wewe Hanisi? Mimi akuita mimi Hanisi. Wewe Hanisi umfuate mwenyewe. Mimi na kajitu changu chembamba, cheupe, kizuri. Nikawa basi pale pale basi fanya kama mradi. Ete.
Yaani subiri kwanza, subiri. Yaani usitaki kuniambia kwamba kanikatalia na hanihitaji.
Yaani hilo ndo jibu.
Au hujaenda wewe unanitania?
Nimefika baba. Baba, nimefika. Nimefika nikutana nika katika ile 30,000 ulionipa ile. Sawa, nikampa 10,000. Nikamwambia ile 10,000 basi chukua utaweza kunywa soda. Mbona? Hamna. Nikamwambia basi hii 10,000 sababu si unajua utasemaga hela shetani. Si eti? Basi nikamwambia basi kama hela shetani basi shika hii 10,000. Mbona bali tukuloge kisha shetani yule dada hela. Nimekomea hapo hapo. Nimechambwa. Nimechambwa kile kibaba kinachamba nyinyi. Kile kibaba kipo vizuri kwa kuchamba. Mimi nakwambia ukweli tu yani wewe bora mara 100 yani. Mara 100 yani. Naona aibu. Yaani bora mara 100 bora nitake mimi. Mimi sina golongolongo, mimi mgumu pesi. Na kama mwanamke akamwambia mwanaume akasemaga mchai jombo ndo mimi. Mimi ukitongoza mwepesi mimi hapa.
Unaomba niende. Naomba niondoke.
Eh? Sasa
He? Wewe tena?
Sasa mbona kama unanishangaa?
Yeye anakushangaa kwa sababu sina ratiba yoyote ya ujio wako.
Ni kweli hauna ratiba na ujio wangu, lakini nimekuja kwako leo kama surprise. Kwani nina shida mimi kuja hapa?
Kwa kweli, kwa hiyo umenifanyia surprise. Haya, kimekuleta nini?
Sasa Mai, kuna tena nimekuja hapa maswali baada ya kunipokea vizuri na kuniaji. Sasa hayo maswali tena yanatokea wapi?
Kwa siku zote za mimi nikaa nakusubiria wewe tu.
vipi hapa?
Baby, naona tuna mgeni.
Wewe vipi hapa?
Mai, ni nani wewe?
Wewe kwa haraka haraka unavyomwangalia, unahisi atakuwa ni nani huyo?
Hivi Mai ndo ulikuwa unanifuata mara kadha wa kadha kuniambia unanipenda. Haya ndo malipo yake kweli?
Huyu atakuwa nini kuongea hana. Ah, sasa wewe sikiza. Tusubiri hapo. Sisi tunakungoja ndani. Sawa? Sikizia dirishani hapo.
Umemuelewa eh?